Taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Simba tayari imemwongezea mkataba Mels ambaye ni skauti mkuu wa klabu ya Simba kwa lengo kubwa la kuweza kutafuta vijana kuweza kuwaleta kuwasajili ile klabu ya Simba, ambapo inaelezwa hapo awali klabu ya Simba ilikuwa haina mpango kuweza kumwongezea mkataba kutokana na kuonekana kuwa sajili zote alizozifanya hapo mwanzo zilikuwa zimeonekana kuwa zimefeli. Sajili alizohusika ni pamoja na usajili wa Sawadogo, Okra, Okwa, hao wote ni wachezaji ambao amehusika katika sajili, na wengine ni pamoja na Chemaloni, pia ni moja kati ya sajili pia alizohusika, ambapo asilimia nyingi sajili zake zilionekana kuwa zimefeli, lakini klabu ya Simba wanadaiwa kuwa wamemuongezea mkataba na tayari hivi sasa ameshawasilisha majina ambayo majina hayo wanayafuatilia kwa ukaribu kabisa viongozi wa klabu ya Simba kuweza kuona kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kuwasajili, ambapo pia klabu ya Simba ipo mbioni kuweza kuachana na wachezaji mbalimbali, ambapo katika mipango ya kuachana na wachezaji hiyo ni pamoja na kuachana na safu nzima ya ushambuliaji. Pia klabu ya Simba hadi kwa sasa imefanikisha kuinasa saini ya Elie Mpanzu ambaye ni raia wa Kongo akitokea pale AS Vita. Pia klabu ya Simba ipo mbioni kuweza kuhakikisha inainasa saini ya Philip Kizumbi, ambapo mchezaji huyo pia amewindwa na Young Africans, wameshakaa katika mazungumzo mbalimbali, lakini klabu ya Simba imeingilia dili hilo na wamempa ofa nzuri. Kwa hivyo muda wote mambo yakienda sawa anaweza kujiunga. Basi nitaka niweze kujuza kuhusiana na hili kwa tetesi mbalimbali, tukutane hapa hapa.